Fika huyo yupo
Yaani Nabi aache, yani ngoja kwanza.
Mohamed
Nabi atoke kwenye wali nyama.
Hayupo kule, hayupo kambini.
Unajua mwandishi, kwa kocha labda nitoe maoni yangu.
Taratibu, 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 taratibu.
Niwafikishie, ngoja ngoja Uchebe.
Ngoja. Eh?
Toa maoni yako Muhindi.
Ehe, mimi kwa kocha labda niwaombe viongozi wangu kama inawapendeza. Mimi kocha ambaye nimemwona wa maana ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar.
Okay, aliyefika fainali ya CHAN.
Aliyefika fainali ya CHAN. Hiyo ni maoni yangu kama mwanachama na mshabiki wa Simba.
Muhindi.
Kwamba yule bwana kule anaweza
Muhindi, nyinyi hata kama aje Guardiola, sisi tutakupigeni tu.
Mbona unampinga?
Muhindi,
Sasa ngoja jamani.
Nakubali.
Unakubali, unakataa?
Tukubaliane, ngoja
Mwingine nakubali.
Nyinyi mashabiki wa Simba, Muhindi.
Tatizo chawa, chawa.
Muhindi, nyinyi mashabiki wa Nyinyi
Chawa tunaye. Huyu chawa ataondoka lini huyu jamani?
Hii ndio point, ngoja. Umesikia?
Muhindi, Muhindi.
Bwana Muhindi.
Wewe Mungu tumekuchoka bwana.
Nyinyi Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba.
Hebu ondoka bwana. Sisi tunaumia hapo.
Ngoja.
Nyinyi Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba, sasa hivi imefikia hatua
Unajua, kuna vitu lazima
Mangungwe.
mnaomba kifo kuliko
Mangungu, Mangungwe, unanisikia Ngungwe? Ondoka.
Unajuaje kama yeye ndo chawa ndani ya Simba?
Chawa lile. Jana kasaini naye bwana.
Unajuaje kama ni yeye? Unakani yeye?
Jana kasaini kwamba atatoa siri si nini nini. Kasaini jana.
Wamesaini wengi.
Msemaji wao wamesema kwamba mtu wetu kasaini pale.
Sasa kwani ni yeye
Ndio huyo huyo. Nani mwingine?
Ushahidi hauna Muhindi.
Bana huyo huyo, ushahidi viko, facts zipo.
Okay, anyway, inatajwa kwamba atakuja kocha pengine.
Au ni Yanga ni jamani Amumia ni jamani.
Pengine. Muhindi, inatajwa pengine. Mambo kwa ushahidi.
Ni waandishi mnatumiza sana nani.
Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Inatajwa pengine kwenye eneo la benchi la ufundi ambao ndio hivi sasa mnahitaji nalo. Pengine akaja Master Gamondi kwa Singida.
Gamondi hatumtaki, chawa yule.
Ama pengine akaja Nasruddin Mohamed Nabi.
Yule angalau kama akija. Lakini sio Gamondi alo. Yule mtu wa Hersi yule. Yule mtu wa Hersi.
Gamondi.
Gamondi ni mtu wa Hersi, tuwe wa kweli. Na sidhani kama kuna mpango huo hata kwa viongozi wetu kuhusu Gamondi. Ila Nasruddin Nabi sawa kidogo angalau. Lakini mimi nampendekeza huyu bwana, kama kuna mchakato unafanyika bado, watupe jicho pale kwa huyu kocha wa taifa wa Madagascar.
Yule hazimu.
Yaani yule yuko vizuri na atatwanga kweli hao.
Yule Yule hazimu, hela nyinyi hamna.
Sasa nyinyi mnayo, maana nyinyi mnazima.
Sasa wanapeleka hela.
Hela wapata wapi? Hela imekata.
Ngoja sikiliza, hela wanapata. Ngoja kwanza.
Hela imekata, wameenda kumwazima Morocco.
Na pia, lazima watu wajue.
Hela ipo.
Watu wa Simba lazima wajue.
Bilioni 87 kwa mchezo.
Ngoja. Ndio maana nakwambia hamwezi.
Ipo wapi?
Bilioni 87 zinatolewa.
Hakuna.
Ah.
Nani wa kutoa hiyo hela?
Nyie jezi zenu mna print Mbagala.
Ngoja, ngoja sikiliza. Wewe kote utasema.
Lakini Ngoja yao bilioni 100.
Bilioni 1 kwenye matope pale.
Mia, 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 mia.
Ngoja.
Ndio hiyo kwenye matope.
Sisi
Sisi tunakwambia.
Ndio jengo liko kwenye matope pale.
Sikiliza, utaongea yote.
Ngojea, kwanza nijibu.
Ngoja mimi nataka Ngoja.
Jengo leo liko kwenye matope.
Hakuna matope.
Kuna maji hayajai.
Twende kapige Hayajai.
Maji yanajaa haijai.
Hayajai.
Kifusi umejaza miaka mingapi unajaza kifusi?
Wapi? Hakijawahi jazwa pale.
Wewe Uchebe.
Sikiliza, nataka tukwambie.
Alafu Hersi anakudanganyeni nini?
Ngoja. Hakuna.
Ni kweli mambo Mungu.
Sisi tunataka
Hersi anakudanganyeni kweli.
Muhindi nikwambie kitu kimoja. Muhindi nikwambie kitu kimoja. Sisi tudanganywe, tusidanganywe. Sisi tukikufunga wewe tu tumefurahi.
Lakini mambo yanaonekana.
Unajua nini Nasoro anakudanganyeni kwa sababu gani?
Sawa. Anatufurahisha kukufungeni.
Wakati umempa urais ndo anamaliza muda wake.
Mzee nani?
Akaona hapo mimi nataka niendelee.
Yule maigizaji. Mzee nani?
Alichofanya amekuleteni hati, amekufanyeni nini ili mpe kura tena aendelee.
Sisili, sijui mzee.
Huyu Hersi wenu huyu. Na nie ni wachawa wake pia.
Tunaenda
Wakati Yanga kuna mambo mengi hayako sawa, hamongei.
Hakuna Yanga kitu hakipo sawa.
Mimi nakwambia
Naomba naomba nijibu Muhindi.
Yanga hakuna kitu sawa.
Kwanza kiongozi yeyote wa mpira anapimwa kwa matokeo ya dakika 90. Kiongozi yoyote, ngoja taratibu.
Kwa hiyo matokeo yenu, ngojea basi. Wewe unapombea na mimi nakujibu.
Nataka nikujibu. Leo hii wana Yanga tunajivunia kuwa na kiongozi kama Engineer Hersi kwa sababu ni moja ambaye ameifanya Yanga leo ifike hapa.
Imefika wapi?
Moja, umeiona Yanga imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Uongo kweli?
Timu mlizocheza nazo.
Ngoja taratibu.
Jibu sasa.
Taratibu.
Timu mlizocheza nazo zile za daraja la tatu.
Taratibu. Wewe mbona kwenye kundi lako msimu uliopita wakati unacheza mpaka fainali Kasoro Ken Gold hakuwepo, angekuwepo uwezekano ungecheza naye fainali. Uongo kweli?
Uchebe hapa Uchebe kuna kitu nagusia.
Uchebe, Uchebe.
Na sisi tunachofurahisha kwa Engineer Hersi mpaka sasa hivi ndo kiongozi peke yake kawafunga Simba mara sita mfululizo. Sasa hivi shabiki wa Simba yupo tayari kufa kuliko kukutana na Yanga.
Kabisa. Unakubali unakataa?
Ally Kamwe anaomba kazi. Anaomba kazi.
Hamna nafasi.
Ya ukocha.
Hamna nafasi.
Na leseni B.
Hamna nafasi.
Anasema kuelekeza pale Kibu. Kwanza.
Hiyo anaweza anasema.
Na pia ngoja nikwambie bwana.
Yule kwanza
Simba shida yake sio kocha. Ngoja nikwambie. Simba Ngoja.
Ailinde ndoa yake.
Eh?
Eh?
Kwanza ailinde ndoa yake kwanza.
Ally Kamwe. Alafu ndo aje Kwamba ndoa imemshinda.
Ndo aje aombe kazi. Kwanza alinde ndoa yake.
Ndoa imemshindwa.
Imeshindwa. Ndo aje aombe kazi Simba.
Ngoja nikwambie, ngoja.
Mbona umefika mbali?
Ndio maana yake.
Wewe Muhindi.
Yeye amekwambiaje Ally Kamwe jana? Anakwambia tofauti yake na Simba wote wameachwa na watu ambao wanawapenda.
Ina maana anakiri kwamba ameachwa. Unamwona ni
Kwani wewe hujaachwa?
Yaani kakiri.
Wewe hujaachwa.
Ameachwa na Na yeye ameachwa.
Ngoja, wewe hujaachwa. Ngoja, wewe hujaachwa.
Yaani amekiri.
Wewe hujaachwa.
Mimi sijaachwa.
Ngoja, hujaachwa na kocha.
Sijaachwa.
Kocha
Kocha hajaacha.
Kocha mwenyewe yani sisi ndo tumemwondoa kocha.
Ngoja nakwambia. Sikiliza, yani ngoja kwanza.
Wewe statement hujaiona bwana.
Ngoja, statement Kocha kaacha.
Chebe. Sisi tumesitisha mkataba naye.
Hakuna.
Oho.
Una uwezo kusitisha mkataba, wewe unajeuri.
Oho.
Ngoja ngoja.
Sema sina simu hapo, ningekuonyesha.
Hakuna. Nataka nikwambie jambo moja. Lazima ulijue kwamba Simba mnapofeli ni propaganda zimekuwa nyingi kuliko utekelezaji wa kazi. Umenielewa? Leo hii Muhindi wa Simba, leo Simba ikitoa kitu cha propaganda, wote mnaingia kwenye upepo huo. Wakikwambia ngoja
Unajua mwandishi hao hao wanachongea.
Ndio
Hao wanachongea.
Hawakielewi,
Sikiliza, hao wanachongea ni kwamba wana pointi moja tu na wanaongea sana.
Pointi ipi?
Kwa vile wanatufunga sisi tu basi.
Hiyo ndio pointi yao ya
Hiyo ndo wanachotetea.
Hiko ndo kujifichia kibaba chao.
Hawana lingine hao. Sasa tuone kimataifa wanafika wapi?
Naomba nikuulize.
Kimataifa mbona wanaishia makundi hao?
Naomba nikwambie. Naomba nikwambie. Kusema Taratibu, siwezi No.
Yaani Uchebe huyo ndio ukubali. Nyie mnapata mdomo. Mnapata mdomo kwa sababu ya kutufunga sisi.
Taratibu. Taratibu.
Ah, viongozi wanatutesa.
Mimi ukisema kwa sababu ya kukufunga wewe unakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Mimi ndo mtu wa kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Wa kwanza alicheza 93 lakini
Timu ya kwanza. 93 nani akakwambia wewe TV gani alionyesha? Nakuuliza 93 TV gani ilionyesha? Nakuuliza TV gani ilionyesha?
93.
Mashindano Ngoja sikiliza, ngoja kwanza.
Azim Dewji katupeleka fainali. Mashindano ya kafu.
Ya kafu nani alikuwa
Huyu anataka kunikaba.
Nani yalikuwa anaitwa? Hayo mashindano yalikuwa yanaitwa Nani?
Ya kafu. CAF Confederation.
Hakuna Nakupa hela.
CAF Confederation.
Sasa hivi anaitwaje?
Tukigugu hapa sasa hivi wakwambia CAF Confederation.
Siku zamani ilikuwa inaitwa kombe la washindi.
Nakupa hela. Sikiliza, no, sio. Sema Ngoja, haya nataka nikwambie.
Sasa unabisha nini?
Ilikuwa inaitwa Aviola.
Aviola tena.
Sasa unabisha BCV.
adabu nini?
BCV.
Nini?
Aviola. Umenielewa?
Abiola, Aviola.
Aviola.
Hebu
Aviola.
Aviola?
Ndio.
Wewe una adabu wewe.
Wewe sina adabu kivipi?
Una adabu wewe. Yaani huyu jamaa ana adabu ndogo kweli. Una adabu.
Ngoja.
Aviola, Aviola.
Ngoja kwenye kaitafute kwenye English V inakuwa nini? V ni B.
Viongozi
Umenielewa?
Viongozi jamani, tuhurumieni jamani, Yaani watuhurumie Tunateseka.
Viongozi kwenye nini? Kwa nini?
Tunateseka na nini sasa?
Tunateseka mwandishi jamani. Si unaona hivyo mpaka nataka kunikaba koo huyu.